Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Usimtii wala usiye pamoja na yule aliyeghafilika. Yeye mwenyewe aliambiwa wala takum min alghafilin, wala usiwe katika walioghafilika. Alhamdulillah. Alaikum wa alaikum. Sasa Mtume akatoa wasia huu wa kwanza, ittaqillaha haithuma kunta, popote pale wewe utakapokuwa uko muogope Mola wako. Alhamdulillah. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa uko, ukiwa mbele ya watu, ukiwa nyuma ya watu, ukiwa waonekana na watu, ikiwa watu hawakuoni, elewa kwamba yeye Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ittaqillaha haythuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa uko. Bwana Mtume Muhammad baada ya kusema hayo akajua wazi kwamba sisi ni wanadamu, uteleza, tukakosea, tukaasi. Pale pale akatufungulia mlango wa marakibisho wakati itakapokuwa tumeliharibu hili tangamano letu na Mola wetu. Akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatishia kosa jambo zuri litafuta lile kosa. Yani ukifanya kosa, ukitenda kosa, haraka upesi lifuatishie jambo zuri, litakuwa lenye kufuta lile kosa ulilolifanya. Hapo itakuwa umerekebisha illa iliyoingia kati yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkosea, baada ya kuambiwa ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale wewe utakapokuwa uko. Ittaqillaha haithuma kunta, ikiwa umekosea basi wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile kosa lifuatishie jambo zuri litakuwa lenye kufuta, kwa sababu Qur'ani yatuambia innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidhakirin, mema hufuta makosa. Na katika kukosea kutofuatishia zuri ili lifute kwa kufuata mafundisho ya Qur'an na hunu wasia wa Mtume, ni mkono wa sheitani ambako umewaingia kwa mtu kwamba bwana sasa hivi shekhe wataka kuasi, kisha uende kumwambia Mungu, sitakuwa mdanganya Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asalala, watoka kwenye kesha sasa hivi wewe, kisha ati salatu khairu min nawm, wana msikiti alfajiri kusali, huo ni haya wewe, ule ni mkono wa shetani. Ambe naam, mimi nimekosea jana, nimekesha kama mwanadamu, lakini as-salatu khairu min an-nawm, watanitikie mwito wa Mungu, watanifuate wasia wa Mtume, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, lile kosa lifuatishe jambo zuri, tamhuha, litafuta. Watamfuate mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani inaniambia innal hasanati yudhhibna sayiat, lakini shetani huwa ataka baada ya kosa ufuatishie kosa lingine. Yani wewe utakuwa kuasi, kisha kwamba utaendaje kusimama mbele ya Mungu wewe usali useme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na hali yako kutoka sasa hivi? Kwa hivyo ukiacha swala mkosa lingine umeliongeza juu yake. Anambia ala, lile nkosa mmelifanya mimi mwanadamu nimekosea, lakini hii faradhi wacha nisimamishe. Ndio wasia tuliopatiwa na Mtume, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Alipomaliza kutuelezea tangamano la Mungu na sisi, akatutia katika tangamano letu sisi kwa sisi wanadamu, akisema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu na tabia zilizokuwa njema. Wallahu rasuluhu a'lam. Amantu billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وأكرمنا بتقوى واجمع لنا خيري الدنيا والأخرى كما تحب وترضى. وينبغي للسلطان وفقه الله تعالى أن يكون شفيقا رفيقا في موضع الرفق. قال سيد المؤلف الإمام عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. وينبغي للسلطان وفقه الله تعالى، yatakiwa kwa kiongozi sultan mtawala, Mungu amwafikie, an yakuna shafiqan, atakiwa awe ni mwenye sikitiko, rafiqan, awe rafiq fi mawdhi'i rifqi, sehemu pa upole, awe mpole sehemu pa upole. Wa ma'a man yahsunu ma'ahu dhalika min adh-dhu'afa wal masakin, na hono hilo sikitiko na hono upole aufanye pamoja na mtu ambaye kwamba astahiki kufanywa upole na kufanywa sikitiko katika madhaifu na maskini walioko chini ya serikali yake, walmadhlumin, na waliodhulumiwa, wadhawil hajat, na wenye haja. Wa an yakuna fihi shay'un min ash-shidda wal ghilza 'ala adh-dhalimin wal mutajabbirin, na kwa kiongozi pia yatakiwa awe na pati sehemu ya ukali na kulemeza kwa wale ambao ni madhalimu na wale ambao ni mabepari, kwa sababu katika serikali ya kiongozi yoyote hawakosekani watu sampuli hizi mbili, madhaifu, maskini, na hawakosekani mabepari na madhalimu. Sasa sultan kiongozi katika serikali yake lazima awe na sifa zote mbili, awe na arifq na ashafaqa, awe na sikitiko na upole kwa wale ambao ni uzuri wafanywe upole na sikitiko katika wale madhaifu na maskini walioko katika serikali ya kiongozi. Na atakiwa awe mkali mwenye kulemeza kiasi kwa wale ambao ni madhalimu na mabepari, wa ahli albaghi, wale ambao magaidi, wataaddi, na watu wenye kukiuka mipaka, hatta taquma lahu alhaibatu fi sudurihim, ili apate kutia utisho katika vifua vao. Sasa kwamba kiongozi mwenyewe amezalala wewe bwana, hapana. Watataqayyadu min khawfi satwati aydihim, na ifungike kwa kuogopa satwa ya kiongozi mikono yao hawa madhalim, wasiwezi kufanya jambo baya. Wayakunu dhalika kulluhu, na yote hayo yanakuwa min arifqi washidda biqadrihi fi mawadhi'ihi wa ma'a ahlihi, yote hayo ya kuwa na upole na sikitiko na kuwa na ukali na upasito inategemea na sehemu yake na watu gani wanaofanyia na wao. Wadhalika min husni siyasa, na hilo katika siasa iliyokuwa mzuri zaidi katika upekeshaji bora ni mtu kiongozi kuwa hali katika hiyo, kuwa katika hali hiyo. Faliyakun sultanu aslahahu Allahu arifan bitaraiqiha wa mawaqi'iha, basi kiongozi Mungu amsuluhishe awe ni mwenye kujua, ajua njia zake na sehemu zake. Fa'ala husni siyasati wal ilmi biha madarun kabirun fi umuri alwilayat, kwani mtu kuwa na upekeshaji mzuri, siasa mzuri na kuijua siasa katika uongozi wake, ina madarun kabir, ina sehemu kubwa fi umuri alwilayat, katika mambo ya kutawalia. Wewe utakuwa mtawala huna siasa, sira yako ni ipi wewe? Ndio pale watu wanapozunguka wakafanya kampeni wakawa watangaza sera zao, japo za urongo, kwa sababu kutangaza sira uonekane siasa yako ni mzuri, ndio watu wakukubali wakuchague. Wasilahi raaya, na ndio kutengea raia. Wa hiya min thamarati aluquli rajiha, kuwa na siasa bora mzuri njema ni katika matunda ya akili zilizoiva, walulumi alghazira, na elimu iliyokuwa nyingi kwa kiongozi. Walidhalika la yuhsinuha wa yaqumu biha kama yanbaghi, na kwa hilo Kwa ajili ya hiyo ndio ikawa hawezi kuwa na siasa mzuri wala akasimama katika siasa iliyokuwa mzuri kama inavyotakiwa, illa man kamula fi ilmihi wa aqlihi, isipokuwa yule ambaye kwamba amekamilika katika elimu yake na katika akili yake, wa basiratihi wa sabrihi, na basira yake na busara yake, yani busara yake na kuona kwake, uono wake. Walidhalika lam yusaf bihi min almuluki wasalatin islaman wa jahiliya illa alahad minhum walafrad, na kwa ajili ya hilo ndio ikawa hawakusifiwa viongozi wote, si wa Kiislamu si wa kijahilia, isipokuwa mmoja mmoja katika wao. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, siyasatu nnasi ashaddu min siyasati ad-dawabi wadhalika bayinun la khafaa bihi. Al-Imam Shafi'i yasema kuwapekesha watu ni ngumu zaidi kuliko kuwapekesha wanyama. Kuwachunga watu ni shida zaidi kuliko kuwachunga wanyama. Siyasatu nnasi ashaddu min siyasati ad-dawab wadhalika bayinun la khafaa bihi, na hilo liko wazi halifichamani. Wa ala sultani aslahahu Allahu an yaftaha albaba wa yusahila alhijab, na kiongozi atakiwa afungue mlango wake na wale mahijabu walioko mbele zake walinzi wa kidogo afanye upole, yani asailishe, sio kama amekuja mtu pale kile bwana bosi hata kusumbuliwa, vichuzi wanaoita hiyo sio. Liyatayassara alwusulu ilayhi liman aradahu, ili watu ambao kwamba wamtake katika raia wake wapate upesi kumfikia. Waraghiba fihi min almutadhallimina, na ikawa na raghba kwake yeye kwenda kueleza katika wale ambao kwamba ni wenye kudhulumiwa, wadhawi hajati, na wenye haja. Wewe maana kwa kiongozi nini ikawa hufikiwi na mtu, raia zako hawakufikii, uongozi wako na maana gani? Thumma ma amkanahu almubasharatu lahu min dhalika binafsihi basharahu, kisha lile ambalo kwamba yeye mwenyewe ataweza kulibashiri, yani ataweza kuliingia moja kwa moja, asema wewe shida yako nipi? Apatiwe speaker aeleze, bwana shida yangu mimi kiongozi kadha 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 kadha. Usimwache yeye miaka gia miaka toka mpaka uongozi wako umemalizika, akaja na mwingine na uongozi wake ukamalizika, yeye bado mpaka leo yadai shamba yake aliyoirithi kwa babake, pana bepari amekwenda kaivamia. Takiwa kiongozi afungue mlango wa kusikiliza watu shida zao. Wama lam yumkinuhu mubasharatuhu, lile ambalo kwamba yeye mwenyewe hawezi kuliingia moja kwa moja, lishughulin huwa ahamu minhu, kwa shughuli ambayo kwamba ina umuhimu zaidi kuliko hilo. Wa aslaha lilmuslimina, na ni maslaha zaidi kwa raia wake. Fayambaghi lahu an yuqima fihi wa yastakfi man yathiqu bihi fi dinihi wa kifayatihi min wuzaraihi wa wujudihi wa wujuhi dawlatihi, atakiwa aakalishe mtu ambaye yeye mwenyewe atosheka na yeye katika watu ambao awaamini katika dini yake mtu na katika kutosheka kwake na katika mawaziri wake na wale ambao ni ujuhi daulatihi, wale nyuso katika serikali yake kiongozi. Wa alayhi alla yuwassita bainahu wa baina ra'iyatihi wala yastamila alayhim illa ahla alkhairi wad-din. Wallahu rasulu a'lam. Tutaendelea hapo. بنية السهالة والجمالة، بنية الشفاء ودفع البلاء ونزول البركة من السماء وقبول الأعمال والدعاء ببركة سيد الأنبياء والحشر مع الكمل السوداء والسلامة من اللقاء، أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويسهل المطلوب بجاه الحبيب المحبوب ومن إليه منسوب على هذه النيات وعلى ما نواه سلفنا الصالح، ونختم بها.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما.
وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونطفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.